Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 2 dakika 54 na kipindi ni cha Islamic Finance, mada ikiwa ni deni sehemu ya pili. Na mkwako Umar.
Shukran jazilan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Islamic Finance, na mada ya leo ikiwa ni deni sehemu ya pili, mtazamo wa Kiislamu kuhusu deni. Na katika kipindi chetu cha kwanza cha deni wiki iliyopita tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Jafar Ismail ambaye ni mkuu wa mafunzo katika taasisi ya Dawa Center, na tuliangalia maana ya deni, Qur'an inasema nini kuhusu deni na kadhalika. So leo katika sehemu yetu ya pili shekhe wetu tutuendelezea kipindi chetu zaidi kuhusiana na deni na pia kutolea mifano na mifano zaidi inshallah, na hopefully pia mtafaidika na kipindi chetu hichi cha mwisho cha mwaka wa 2024. Kama kuna maswali kuhusiana na deni, kama kuna maswali yote kuhusiana na Islamic Finance, inshallah tutachukua simu zenu kuanzia saa 3:25, saa 3:30. So inshallah tumeni SMS na nitampatia mic shekhe wetu. Ahlan wa sahlan Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa leo tutazungumza sehemu ya deni, lakini tutazungumza kuhusu mambo ambayo yasiyofaa ambayo yanafungamana na deni. Last week tulizungumzia deni yenyewe ni nini, aina za deni, majukumu ya mwenye kukopa na kukopeshwa na mambo kama hayo. Na leo inshallah wacha tuzungumzie sehemu ya pili ambayo ni athari za ile deni yenyewe, na kuna zile athari nzuri tulisema, mfano mtu unakopa ili kwa ajili ya dharura na au kwa ajili ya haja, lakini wacha leo tuzungumze yale ambayo si hayafanani na hayo ambayo hayafai kuhusu deni. Kwa hivyo wiki jana tulizungumza kwamba Uislamu mtu anafaa kuwa mja wa Mungu, yaani mtumwa kwa Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu anapokopa deni mara nyingi huwa ako na jukumu kwa kichwa, kwa shingo yake ya mtu mwingine. Kwa hivyo ni kama kujifunga kamba ukampa mtu akawa ameshikilia ile kamba shingoni mwako. So wewe huko hauna uhuru kama mwanadamu, kwa sababu kuna majukumu ya nje ambayo yamekushika. Na kwa Uislamu tunataka sisi tuwe waja wa Mwenyezi Mungu, ibadullah. Lakini deni inaweza kukufanya ukawa mja wa mtu, akakufanya kama mtumwa, akaanza kukuwekea masharti na mambo ambayo hayafai. Kwa mfano, tuna ile katika heshima ya mtu na uhusiano wake na wenzake, utakuta itaathirika kwa ajili ya deni. Kukopa ni sawa, lakini usipolipa hata heshima yako unaona ni kama inashuka kidogo. Mtu anakuwa na hali duni mbele ya wengine, anakuwa hawezi akatoa rai, hawezi akazungumza, kwa sababu ataambiwa wewe unazungumza nini hapa na hata deni yangu haukulipa. Na hiyo huwa inachukuliwa ni point kubwa sana katika mujtama. Mtu akishaambiwa hivyo, unaona ananyanyapaa, anajikunja kidogo, ni kama hawezi akafunguka vizuri. Alright? Mtu anaweza kuja akaambiwa na anaambiwa na ujifunze kulipa madeni. Yani hiyo statement tu, yani ni kumfunga mdomo. Yani hawezi akazungumza. Unaona hiyo ni athari ambayo inapatikana katika deni. Na Uislamu, na katika vitu sita ambayo Uislamu imekuja kuhifadhi ni heshima ya watu. Unaona, sisi tunasema Uislamu imehifadhi heshima, kwa hivyo usimsingizie mtu mambo ambayo hakufanya. Hiyo huwa tunajua, lakini kuna mambo mengine ambayo yanavunja heshima ya watu, kama vile kukuwa na deni ambayo haujalipa. Hiyo huwa inasumbua sana.
Unaona, hiyo katika hatari ambazo zinapatikana kwa deni. Mwingine unasikia kama ni institution, mtu hajalipa deni, mfano anaanza kufuatwa, unaambiwa jina yako imewekwa kwa CRB. Nyingine unasikia makesi zimejaa kotini, huyu ameshindwa kulipa rent ya nyumba anadaiwa, huyu ameshindwa, hajafanya hivi, hajafanya hivi. Halafu unakuta kesi nyingi kotini kwa ajili ya nini? Deni. Kwa hivyo hii deni ni kitu kidogo tu, tunazungumzia deni, kukopa, lakini mara makesi unakuta watu saa ingine wanapoteza vitu vyao, kila kitu. Unaangalia sijui bana, ile nini imepigwa auction, imetokana na nini? Deni. Unakuta mtu alikuwa na mali lakini kwa ajili ya deni amerudi zero. So hii kitu tunasema deni si kitu tu ati tutazungumzia jambo la deni, jambo la deni. Maisha ya watu wengi sana imeharibiwa na jambo ambalo inaitwa deni. Kwa hivyo unachukua deni kutengeza, lakini kuna hatari ile deni ile ile ya kutengeza inaweza ikaleta madhara na uharibifu mkubwa. Kwa hivyo si kitu ambayo mtu atapupia kuingia katika deni. Kuna hata nchi nzima inaweza kuwa imeingia katika deni, halafu kwa ajili ya deni ikawa inawekewa masharti mengi, wananchi wakaumia, na rasilimali za nchi zikachukuliwa, masharti ambayo hayajulikani yakawekwa baina ya mwenye kukopa na kukopesha. Unakuta nchi mnashangaa, mumeketi hivi, mnakuta watu hawafanani na nyinyi, wametoka kule walikotoka, wanakuja nchi yenu wanafanya wanavyotaka, nyinyi hamwezi mkazungumza. Wanachukua nafasi zile ambazo ziko zile nzuri nzuri nini, na hata mkijaribu kuteta mnaambiwa nyamazeni. Unaona?
Naam.
Yaani ile juhudi zenu kidogo mnajaribu kutafuta riski hapa na pale, mnakuta watu wa nchi nyingine wanakuja wanaingia kwa ile ile ambayo mnapigania nyinyi, wao wanakuja na wanachukua, kwa sababu wanakuja na uwezo fulani ambao hamna. Watu wanazidi kukua katika hali ngumu. Ukichunguza vizuri unakuta kuna deni fulani nchi inadaiwa na masharti ni kwamba labda nchi yetu imejaa watu wengi, tutawapatia deni, lakini mtakuwa mnachukua kila mwaka watu kiwango fulani kutoka nchi yetu, mwapatie access kwa nchi yenu na resources za nchi yenu vile mna kwa ajili ya deni. Kwa hivyo unajua sasa shida ndio masharti ya deni, na hizo ndio riba, hizo ndio zinaitwa riba. Unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha riba, hii ndio madhara ambayo tunaona katika riba. Unajua kuna madhara ile inaonekana wazi wazi na ile imefichika. Katika baadhi ya makosa katika deni ni kukopa kwa riba. Kukopa kwa riba. Sasa hebu tusimame hapo kidogo. Tunamaanisha nini kukopa kwa riba? Sheria imesema kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Kila mkopo ambao inaitisha manufaa ndio riba. Yaani mtu ukimkopesha 100, kuna jukumu ya kukulipa 100, kisha ikiwa ataweka masharti ya kunufaika zaidi ya kulipwa ile malipo anayotaka anayofaa kulipwa, hayo hizo za juu hizo ndio zinaitwa nini? Riba. Kwa hivyo riba ni thamani inayokuwa juu ya deni. Tunajua ile ya kawaida ile mtu akwambia shika 100, rudisha 110, ile 10 ya juu inakuwa ni riba. Lakini kuna wengine wanabadilisha, wanasema hii yetu ni interest free, but we have our interests hapa. So hakuna interest free, yani. Interest ya pesa hakuna, lakini kuna other interest. Tutawapatia grant ama mkopo ambao hamtolipa kwa riba, lakini tuna interest fulani ambao tungependa tupate kutoka kwenu. Unaona?
Naam.
Inabidi kwa mfano mna mtu tunaongea ile kubwa sasa, madhara kubwa ya deni na riba yani. Elewa hii riba vile iko eh? Si kwamba hii deni haitolipwa, italipwa kwa ile kiwango iliyopeanwa au zaidi, lakini mtu anaweka masharti mengine ya kumnufaisha yeye kwa ajili Kukopesha. Hii ni riba sasa. So unaweza kuta riba, mtu atasema nchi yetu ina uchafu nyingi sana na hiyo nchi yenu inakaa kama pahali nzuri ya kutupa takataka, so mtatupatia nafasi sisi tukuje takataka zetu zile dangerous, zile takataka tukitupa kwetu hatuwezi, tutatupatia nafasi katika nchi yenu tukuje tutupe zile takataka. Inakuwa ni waste disposal. Yani nyinyi kwa sababu mnaomba deni mnafanywa dustbin. Hii deni hatari sana. So wengine wanakuja wanasema tunabadilisha deni kwa environment. Sawa? Nyinyi mko na right ya environment kama pollution rights, ati kila nchi imepewa quota fulani. Alafu wanasema hiyo quota yenu tutatumia sisi.